Kirinyaga na ambapo wahadhiri na wafanyakazi wa Chuo Kikuu cha Kirinyaga wamegoma na kuandamana katika barabara kuu ya Kutus Kerugoya. Wahadhiri hao wanadai serikali shilingi bilioni 2.73, fedha ambazo ni za awamu ya pili ya mkataba wa pamoja wa maelewano ambao unafahamika kama CBA. Aidha, wamesema kuwa serikali imetoa ahadi hewa bila kutoa fedha halisi.
We are here today because, as you heard yesterday, the National Secretary General of UASU declared a national strike because of government's failure to release 2.7 billion funds so that they can complete the second phase of the CBA as negotiated last year.
We have kept our end of the bargain. Our members have always been doing their duties diligently despite the challenges the government has been bringing up. But now we have said enough is enough. We are not going to tolerate this any longer. Let them come to us with tangible things that they promised us.
So on that reason, we have decided to down our tools because that is the only language, unfortunately, that this government can understand.
We as lecturers, we don't consume promissory notes. We consume money. If there is no money, then there is a strike.
Naam, ni taarifa ambayo tunazidi kufuatilia kwa kina zaidi. Waandishi wetu wa habari wamekita kambi katika kaunti tofauti tofauti na watakuwa wanatujuza mengi mwendo wa jioni. Kwa sasa.